Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ricardo Momo, Malaika pamoja na Diamond Platnumz. Jamani, siku ya jana kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilitokea, mwenyewe mpaka na kosa la kusema, inabaki tu nasema du, kumbe na hiki kilikuwepo, kumbe na hiki kilikuwepo. Jamani, tunafahamu Malaika pamoja na Ricardo Momo walishaachana sasa hivi, kila mmoja yuko na maisha yake, na Malaika tunaona jinsi ambavyo kupitia akaunti yake ya Instagram anavyoenjoy maisha, shape lake zito kubwa alilonalo, anazidi kuenjoy maisha na matrip ya Dubai kama yote. Huyo mrembo unaona bwana. Na Mange Kimambi mara ya kwanza alikuwa anasema Ricardo Momo anashindwa kuachana na Malaika kwa sababu ya shape alilonalo. Ricardo Momo anashindwa kuachana na Malaika kwa sababu ya wowowo la Malaika. Na lakini Malaika alienda kufanya surgery, kutolewa nyama nyama za tumbo na nini na kuongezewa zigo kidogo, mpaka watu wanasema kwamba zigo limeongezeka, lakini miguu mama, miguu zinachengana na zigo, zigo umeliongeza sana mpaka miguu kama zinakuwa zinalemewa. Yani zigo limekuwa ni kubwa alafu miguu midogo, mapaja madogo. Kwa hiyo watu wanamsema sema sana. Lakini ndo hivyo, kupitia akaunti yake ya Instagram, Malaika yeye anaenjoy kweli kweli, anaenjoy kweli kweli. Watu wanasema kwamba baby vuruga dunia yako queen, kwamba baby vuruga, hii ni dunia yako queen. Anasema kwamba Malaika kula bata batani. Anasema kwamba oh, sio usiku sio mchana. Akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema Malaika una okay, hapo watu by the way ni comment mbili tatu kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa siku ya jana bwana, Malaika pia alikuwepo, na Diamond Platnumz ni mtu wa karibu sana na Malaika. Yaani japo Malaika kashaachana na Ricardo Momo, lakini Diamond Platnumz anamheshimu kama shemeji yake, na mara nyingi Diamond Platnumz aga anaenda kumsupport Malaika na duka la nguo pamoja na viatu. Mara nyingi Diamond Platnumz aga anaenda kumsupport, anamchangia, anafanyaje. Kwa hiyo ni mtu ambaye anamheshimu na kumrespect kama shemeji yake. Lakini pia hata lile duka ambalo Malaika yuko nalo, mtaji alipewa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo unaweza kuimagine kwamba Diamond Platnumz alikuwa anamkubali vipi na mpaka sasa hivi bado anamkubali vipi Malaika, na anatamanigi siku moja warudiane Malaika pamoja na Ricardo Momo. Unaona bwana, anatamanigi sana. Jamani, ni msaada tu, msije mkasema Diamond Platnumz labda anamzungukaga Ricardo Momo. Ni hapana. Unakuta mtu anamkubali shemeji yake, anamkubali kweli kweli. Lakini pia Ricardo Momo pamoja na Malaika wana mtoto. Kwa hiyo ni wazazi sasa hivi wanaishi kama mtu na mzazi mwenzake. Kwa hiyo ukaribu lazima tu utaendelea kuwepo. So Malaika jana pia alikuwepo kwenye ile shughuli ya utambulisho wa msanii mpya wa Wasafi, na alikuwa amevalia zake nguo fulani za vitenge. Unaona bwana, shepu kama lote, yani mzigo kama wote, usitume mtoto, usitume mtoto ndugu yangu. Walikuwa wanacheza pale, watu wanasema kwamba eti Ricardo Momo hapo bwana, yani yeye pamoja na Malaika yani ni mbali mbali, yani ni chui na paka, yani hakuna hata kusogeleana na vitu kama hivyo. Mbosso kakaja hapa kakamkumbatia Ricardo Momo kakaanza kumnongoneza. By the way, wanamtaniaga sana Ricardo Momo wanapomuona akiwa karibu hata na Malaika, unajua zile. So yeah, hapa huyu akaja akasema kwamba laiti mngelijua hapo Ricardo Momo na Malaika ni kama paka na chui, yani hata kusogeleana hawawezi. Ila Diamond Platnumz kashikana mikono kwema, lakini huko Diamond Platnumz kushikana mikono kwema. So hapa anaona kama Diamond Platnumz kushikana mikono na Malaika sio kwema. Lakini jamani, Diamond na Malaika wanaelewana sana, na mara nyingi kipindi kile ambapo ilikuwa ni kwenye tukio gani lile? Lilikuwa ni kwenye tukio la utambulisho wa Zuchu au ya wa Zuchu, kitu kama hicho. Malaika aliweza kuingia na Diamond Platnumz ukumbini. Unaona bwana, alikuwa ameingia kama watu wakaanza kusema iko chuma Diamond Platnumz kakitoa wapi?
Huyo mwanamke mzuri Diamond Platnumz kamtoa wapi? Watu walikuwa hawajui kwamba ni mwanamke wa Ricardo Momo. So watu wakaanza kusema jamani, huyo ni mwanamke wa kaka yake Diamond, mwanamke wa Ricardo Momo huyo. Ah, se chuma. Na of course Malaika ndo watu walikuwa wanaona kama ndo shemeji mzuri au ndo mwanamke mzuri pale WCB. Unaona bwana, ndo mwanamke mzuri aliyekuwa pale WCB kwa sababu Zari tayari alikuwa ameshaondoka. Unaona bwana, kwa hiyo Tanasha pia alikuwa nadhani ameshaondoka. Kwa hiyo watu wakaona Malaika ndo mwanamke mzuri pale WCB. So yeah, Malaika bwana pia jana alikuwepo na huyu hapa kaja akasema pia kwamba Dullvani anavopambana akae kati ila wapi. Yakaja akasema pia kwamba hayo alovaa huyo aliovaa red hapo nyuma ni Gigi, mbona kanuna? Yakaja akasema sio Gigi. Yakaja akasema kwamba potezeni pia na muda jamani kumwangalia Dullvani. Dullvani watu wanasema kwamba anapambana kweli kweli aweze kuingia kati lakini wapi? Dullvani bwana, Dullvani by the way mara nyingi sana yupo kwenye matukio mbalimbali ya Diamond Platnumz, ni shabiki wa Diamond Platnumz na mara nyingi sana waga yuko kwenye matukio na kusapoti pia kazi za Simba. Huyu akaja akasema kwamba Mloganzila amrudisha Ricardo Momo, kwamba Mloganzila umemrudisha Ricardo Momo. Yakaja akasema Dullvani mbona kama amechongoka mdomo hivyo. Yakaja akasema Dullvani bwana, watu wanamuongelea tu Dullvani hapa wamemuona ni kama mtu ambaye haya bwana. Lakini ndio hivyo, hiyo ndio issue ambayo nilikuwa nataka nikusogezee bwana Together. Wewe sijui una maoni gani bwana kuhusiana na Malaika pamoja na Ricardo Momo sasa hivi kuishi kama mke na mtu na mzazi mwenzake. Mambo ya kuzagamuana sasa hayo itakuwa ni nje ya kamera, labda akikaa wanazungumza na nini, jamaa anakumbushia, uwezo ukajua.